Kwani nyewe uchawi hamuupendi? Mimi mwenzenu uchawi naupenda. Kwanza ninachopenda unapotea, unatokezea, unapotea, yaani naupenda. Hivi nyewe vipi?
Hivi unashinda hata kunisalimia kwanza?
Ah, salamu pesa pale Kilingeni siku hizi wateja hawaji. Takusalimia vipi tumbo lina njaa? Haya basi sasa hizi.
Nzuri za kwako.
Mbaya.
Kwa hiyo nataka kuniambia wateja upate.
Mwezi umepita, mwezi mzima umepita, hujaleta mteja yoyote. Mbona hamlogi? Au mnataka mimi mwenyewe tena mimi niwe mganga wa kijiji, mimi mwenyewe niloge tena?
Sasa usijali. Hapa ninavyoenda hivi mguu wa huku, yule shogangu namwamini. Hivi kidogo anavyo. Sasa kufanya wewe nivumilie, nitaenda kumtia tu kichomi yule pale, lazima atakuja. Ninavyomjua tu lazima aje.
Hapo umenena sasa. Hapo mimi na wewe damu damu. Wewe ndo mwenyewe. Kama ni mguu wa pesa, hebu pita kwanza uende.
Odi wenyewe.
Simama hapo hapo. Naloga leo, naloga. Naloga leo, naloga. Siachi mtu, naloga. Pita ndani. Naloga leo, naloga. Siachi mtu, naloga. Siachi mtu, naloga. Naloga leo, naloga. Una shida? Unajua kwa nini nikusimamisha pale? Nilikuwa nataka nijue umekuja kwa heri au kwa shari. Nilipogundua umekuja kwa heri, nikakwambia ingia ndani. Eleza shida yako.
Ndio mganga, nimekuja hapa na tatizo moja tu, yani ni changamoto kubwa ambayo inanisibu. Nilikuwa na changamoto yani nakataliwa na wanaume sidumu yani kwenye mahusiano. Sana sana natumika naachika. Na mwingine ananitumia ananiacha, yani nakopwa, sijui unaelewa.
Unataka udumu kwenye mahusiano? Unataka ukae muda mrefu, pia upate pesa. Hapa umefika. Nilipewa hizi V mbili za ukoplo kwa sababu walijua uwezo wangu. Na wameniambia nikifanya vizuri naongezewa ya tatu, staff sergeant. Naloga leo, naloga. Siachi mtu, naloga. Naloga leo, naloga. Sasa sikia. Wewe una mikosi. Kuna mwanaume ulilala naye akakuachia mabalaa yake yote, na yeye alienda kwa mganga mmoja huko Mgaigai. Sasa umekuja kwa mtaalamu, natoa mabalaa, naleta uwe na mvuto. Nataka nikupe dawa ambayo kwanza utaenda kuoga kwa ajili ya kuondoa mikosi, na ukishaondoa mikosi utakuja kupewa dawa sasa kwa ajili ya kuwa na mvuto.
Kweli mganga? Yaani nitafurahi. Ikitimia nitakupa chochote unachotaka.
Chochote unachotaka?
Ndio mganga.
Kawaulize mangapi nimewasaidia hiki kijiji kizima. Wengine nawapa mvuto mpaka mimi wanaanza kunivutia. Hii hapa dawa nakupatia. Hii ni kwa ajili ya wewe kwenda kuioga. Hiyo dawa basi utaenda kunawa usoni, mikononi na miguuni kwenye kijimto kiko mtaa wa pili hapo. Hakikisha unavonawa asikuone mtu yoyote, na utakavyoondoka usigeuke nyuma. Ukimaliza hapo baada ya siku ngapi? Hakikisha unarudi hapa kuchukua dawa ya mvuto. Ukawavutie wote ambao walikuwa wanakukataa, wapange mstari kuja kwako. Naloga leo, naloga. Siachi mtu. Kuna kingine?
Ndio mganga, nilikuwa naomba kama inawezekana nifanye hata mpango ndio na Bill Gates. Kwani nina kasoro gani?
Bill Gates? Bill Gates? Bill Gates gani?
Bana.
Naloga leo, naloga. Siachi mtu, naloga. Nenda kwanza kaoge. Ukirudi tutajua kama inawezekana. Bill Gates sio mtu wa mchezo mchezo. Na uende ukalitangaze ili neno ya kwamba mimi ndiye nimekuja kukiokoa kijiji chenu. Achukulia poa Bill Gates.
Allah Allah Allah.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Mama, shoga kafanya nini?
Si unamuona mwenzio ninavyohangaika hapa, nina mtihani mkubwa. Yule kijana hapa kijijini si ndio alomvunja shingo?
Ha!
Amempiga mpaka amemvunja shingo.
Kwa nini mama ikazi usinipe mimi?
Kweli. Unajua unaweza ukaiweza hii kazi?
Mama, mimi ndo kipepeo. Na hivi ndo kamuumiza shoga yangu, yani nasema mara hizi nipe mimi hiyo kazi nitekeleze.
Sasa sikia nikwambie. Subiri mimi nimuuguze huyu, akishapona mimi nitajua nitafanya nini.
Aisha shogangu, usijali. Yaani nahakikisha nitamkomesha.
Ehe, yani mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako wewe.
Kwani kulikoni tena mwenyekiti?
Naomba unisikilize kwa makini sana, umenielewa? Yule mjomba wako, sijui paka wako, sijui mbwa wako uliomleta hapa kijijini, kisa cha kunipigia mwanangu mpaka kumvunja shingo Aisha. Mapenzi yanalazimishwa? Mapenzi yanalazimishwa? Mapenzi hayalazimishwi. Sasa mwambie huyo mjomba wako, wewe mjomba wako, wote hapa kijijini mnahama. Labda sio mimi mwenyekiti.
Sasa sisi, yani kwa ya maneno ambayo mwenyekiti kaniambia, yani nilikuwa nataka niende hivi. Lakini mimi naona mjomba kashanichanganya. Hello, vipi? Safi shwari. Niambie. Ah, mjomba.
Naam mjomba.
Ah, usiingie kwanza ndani, hebu kaa hapo kwanza mara. Mjomba, naona kama unanichanganya.
Nimefanya nini tena mjomba?
Umefanya nini? Kwani haujui ulichokifanya? Mtoto wa mwenyekiti umempiga wewe. Sawa bana, na mwenyekiti kaja kunilalamikia, anasema umempiga hadi umemvunja taya.
Mjomba, mimi nampigaje tena mtoto wa mwenyekiti mjomba?
Sasa kwa mimi najua, sasa mimi najua vya kwenu na nini, watoto wa sasa hivi, watoto wa kiume wa sasa hivi mimi sijui. Mkipenda mnachanganyikiwa hadi mnaanza kuwapiga watoto wa watu. Eh?
Mjomba, mimi nisikilize. Kwanza mimi sina hata hiyo ugomvi na mwenyekiti, sijajua ananitakia nini. Wala mjomba wewe una panic tu bure. Mimi sina hata ubaya na.
Eh bana mjomba, mimi kitu naongea, au nakwambia. Sawa bana, mimi naenda hivi. Sawa bana, nikirudi mimi naona tu ili tu tukae salama hapa, mtu aishi salama. Sawa bana. Kusanya vitu vyako ndani, chukua begi lako. Sawa bana, mimi naenda hivi, nikute ushachukua begi lako. Sawa bana, mimi nakusindikiza, nikupandishe gari uondoke. Mimi naletea matatizo hapa, mimi nakaa bila nanili bana mjomba.
Mjomba, fungasha vitu vyako, mimi nikupe nauli. Anaogopa mwenyewe. Wachawi wamepata kiboko yao.
Usiache kufuatilia kwenye page yangu ya YouTube kuona kazi zangu kila siku nazozitoa. Sasa hivi kuna series tunaifanya inaitwa Mgeni wa Kijiji, ipo katika YouTube channel yangu Sab Online TV. Pia usiache kunicheck TikTok kwa jina la Director Sabi, Instagram Director Sabi. Tuweze kufanya vitu vingi sana, endelea kunicheck.